Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tumerudi kwenye msiba na tunaendelea kuomboleza pamoja na majirani, marafiki na ndugu ambao wako kwenye msiba huu. Ukweli nilipofika hapa tulivyoona watoto wanalia, lakini niliumia sana nilipotoka nje nikakuta kumeanikwa nepi, na kipindi kama hiki mvua zinanyesha, nepi haziwezi kukauka. Ukweli nimeguswa, na nilipotoka hapa nimeweza kukutana na baadhi ya marafiki na tumeweza kununua nguo za watoto, tumenunua diapers pamoja na chakula kidogo, lakini bado familia hii inahitaji msaada mkubwa sana. Namshukuru Mungu nimeongea na afisa ustawi wa mkoa wa Mwanza na amesema pia watajitahidi kufika hapa kuangalia wanaweza kusaidia nini. Jamani, poleni tena, poleni sana. Ya mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge inayokujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Inauma sana. Ndio miili ya marehemu waliofanyiwa ukatili mbaya wa kubakwa, kulawitiwa na hata kuchinjwa kama wanachinja mnyama, ndio inaingia hapa nyumbani. Ni huzuni, watu wanalia sana, watu wanasikitika. Hakika duniani tukanyage polepole pole, lakini tunaendelea kuiomba serikali iweze kuangalia hiki kilichotokea na wakasimame kutetea haki za hawa waliopoteza maisha. Tunaamini serikali yetu tukufu kabisa itakwenda kusimama na wafiwa. Inauma sana, inauma sana, inauma sana. Majeneza matatu kwa wakati mmoja, jeneza la Janet. Oh.
Ifuatacho sasa ni historia fupi ya marehemu Mary Charles. Kuzaliwa. Mary Charles alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 7 1975 katika hospitali ya Mission Sengerema. Elimu. Shule ya msingi, alihitimu shule ya msingi Mihayo Primary School Tabora 1988 mpaka 1994 sekondari. Wana maana kwamba ya msingi 1988 na 1994 alihitimu elimu ya sekondari. Mary Joseph alisoma shule ya sekondari Kizima Tabora na kuhitimu kidato cha 4 mwaka 1998. Ubatizo. Alibatizwa mwaka 1992 Kanisa Kuu Tabora, Komunio 1996, Kipaimara 1999. Mauti. Marehemu Mary Charles alipatwa na mauti siku ya Jumanne tarehe 18 mwezi wa kwanza 2022 usiku baada ya kuvamiwa na majambazi na kukatwakatwa kwa mapanga. Marehemu Mary Charles ameacha mume na watoto wawili wote wa kiume. Jina la Bwana lihimidiwe, jina la Bwana lihimidiwe. Amina. Hiyo ndiyo historia fupi ya marehemu Mary Charles. Asante. Zaliwa. Janet James alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 6 2003 katika hospitali ya Kitete Tabora. Elimu. Alipata elimu ya msingi Pambaru Sekondari. Elimu ya msingi Pambaru Sengerema na baadaye shule ya msingi, shule ya sekondari Nyamupula.
Nyangurukano. Mauti. Marehemu Janet Fredi alifariki dunia tarehe 18 mwezi wa kwanza 2022 baada ya kuvamiwa na majambazi na kukatwakatwa mapanga. Marehemu ameacha mtoto wa mwezi mmoja. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndiyo historia fupi ya Janet Fredi. Asante.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge ambayo inakujia moja kwa moja kutoka Mwanza. Tukio hili linaumiza, lakini tunashukuru sana serikali yetu kupitia uongozi wa polisi. Umesikia amesema kwamba amani ipo, lakini wametuahidi waliofanya tukio hili kukamatwa. Tunashukuru sana serikali yetu, tunashukuru jeshi la polisi, tunashukuru uongozi wa mtaa, tunashukuru wale wote waliojitokeza kuungana na familia hii kuhakikisha hili linafanyika. Lakini mtazamaji, ukiangalia muda umekwenda sana, ni saa 10 karibia na nusu, na leo wamesema ni lazima watazika. Tuendelee kuwaombea. Sijui watafika saa ngapi na sijui watazika saa ngapi. Mtazamaji, kabla sijaondoka, wakati wanaendelea kuaga, niko na mwanafamilia yetu Anitetee ambaye amekuwa nasi bega kwa bega, na alipoona tu tumekutana na hili aliniita, tumekwenda kununua diapers, tumenunua vitu vingine ambavyo vimeweza kufika hapa. Mwenyezi Mungu, hebu angalia jinsi ambavyo watu wanaumia. Ana pole, umiza sana.
Asante. Naumiza sana sana.
Na ukiangalia mimi kinachoniumiza zaidi, kufa kupo, hatujui kila mtu atakufa kwa staili gani, lakini wale watoto
Kwa kweli wale watoto wanaliza, bado ni wadogo, wanasikitisha, sijui hata tufanyeje.
mi naamini kwamba kuna watu wadau mbalimbali wataendelea kujitolea kwa ajili ya kuwasaidia wale malaika waliobaki. Lakini Ana na kampuni yako nikushukuru sana kwa kile ambacho umekifanya siku ya leo. Umeungana nasi, tumekwenda kununua kile ambacho tumeweza kuleta, kwa sababu tulivyokuja watoto walikuwa hawana diaper, walikuwa wanatumia nepi, tumekuta zimefuliwa na bado kuna mvua. Kwa hiyo nakushukuru sana, Mungu akuongezee.
Amina, amina, tubarikiwe sote.
Basi mtazamaji, hatuna la ziada. Inauma, inaumiza vichwa, watu wanalia, watu wanahuzunika, inauma sana. Tunaomba tuliache mikononi mwa serikali, hususan jeshi la polisi. Tunaamini watakamatwa na sheria itachukua mkondo wake. Poleni sana.
Asante sana.
Wewe unaitwa nani na ni nani ya familia?
Naitwa Bernard Charles Rugaira, mimi ni mkulima wa familia,
Poleni. Wewe ndio baba wa yule mtoto mchanga?
kaka yake na baba mdogo mchanga.
Wewe ni shemeji yake. Mmesema kwamba mtaweza kuwahi kwenda kuzika, lakini tukiangalia kama dhuhuri imefika, mtazika saa ngapi?
Hata tukifika saa 2 tutazika.
Kwa nini mnaharakisha? Kwani wameharibika sana?
Hawako vizuri kiwastani.
Pole sana. Unaitwa nani?
Naitwa Mr. Bernard Charles Rugaira.
Tunawapa pole sana, lakini pia tunasema tuko pamoja nanyi, haswa kwa wale watoto waliobaki.
Asante sana, tunashukuru.
Basi mtazamaji, pia kuna diwani kati ya viongozi waliofika hapa, pia kuna madiwani ambao wameweza kuhudhuria, lakini pia tunashukuru kwamba amekuwa moja ya watu ambao wamechangia hela ya maziwa ya wale malaika waliobaki. Maganiko, pole sana.
Asante sana.
Hili sasa limetokea, sijui nini kifanyike. Wewe kama diwani, japokuwa huku sio kwako, lakini wewe pia ni diwani. Wewe ni diwani wa kata gani?
Mimi diwani wa kata ya Nyamanoro.
Na umekuja kumsupport diwani mwenzio.
Ndio. Tukio hili ameturipotia jana tukiwa kwenye kikao. Kwa hiyo nimeona ni busara tu kwa sababu limemkuta mwenzetu, tumeona na sisi ni vizuri tukaja tukaungana naye mkono. Janga hili sio la kata ya Meko tu. Mimi nalichukua kama janga la wilaya yetu nzima ya Ilemela. Kwa hiyo tumeona ni vizuri na sisi tushiriki.
Poleni sana kama madiwani, lakini pia mmesema ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Nyie kama viongozi mna lipi la kuambia wananchi wenu angalau watulie kwa hiki kilichotokea leo hapa? Hatuwezi kujua kitatokea wapi tena. Sasa nyie kama viongozi ambao mmeona, mmehudhuria, mna lipi la kuambia wananchi wenu? Lakini pia na mnaiambia nini serikali juu ya matukio kama haya?
Nachotaka kusema ni kwamba kwanza ni washukuru sana jeshi la polisi. Toka tukio hili limetokea wamekuwa mstari wa mbele mpaka hivi sasa. Na ninachoamini ni kwamba kwa maelezo ya OCD, tunawaomba sana wananchi wa Meko na wananchi wa Ilemela kwa kipindi hiki wawe watulivu. Jeshi la polisi liko kazini na vyombo vyote vya usalama viko kazini. Kwa hiyo ninachoamini ni kwamba zipo jitihada ambazo zinaendelea kufanyika na naamini hawa watu watapatikana tu.
Asante sana. Huyu alikuwa ni diwani wa, majina yako kamili Maganiko?
Naitwa George Maganiko Ngaka, Mheshimiwa Diwani kata ya Nyamanoro, Rock City Mall.
Shukran. Mtazamaji, huyo ni Maganiko anasema anashukuru sana jeshi la polisi kwa sababu wamekuwa bega kwa bega na tukio hili tangia limetokea na mpaka sasa wanaendelea kuimarisha ulinzi ambao hata sisi tunauona. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Ulikuwa nami Dr. Flora Lauwo nikiwa na crew yangu nzima ya Nitetee Foundation. Na washukuru wale wote walioguswa kwa namna moja ama nyingine kutoa huduma kwa watoto wale ambao wamebaki. Shukrani nyingi kwako Hana.